Kila mtu amekuwa na tukio ambalo amekuwa anashindwa kulisahau kwa namna moja au nyingine, na hilo tukio mara nyingi linakuwaga ni tukio ambalo lilitokea katika mazingira fulani ambayo yalimweka mtu awe katika kutahamaki kwa asilimia kubwa sana. Ndio maana muda wote unakuwa unalifikiria na kuwa unalikumbuka muda mwingi, na mwisho wa siku huwa mara nyingi linaumiza sana, kwa sababu unakuwa ni tukio ambalo limekuchukua ile feelings zako au the way ambavyo unakuwa una feel kwa wakati ule ambapo ulikuwa katika tatizo fulani, na hilo tukio kulisahau mara nyingi linakuwa ni ngumu sana. Wengine wanakuta ni matukio ya ajali, lakini pia wengine kuumizwa na wapenzi wao waliosababisha kuchezea hisia zao za kimapenzi na vitu kama hivyo ambavyo kiukweli huwa vinaumiza sana na kumfanya mtu aendelee kukumbuka siku hadi siku, hata kama vile tuna kauli zile za kwamba to move on, lakini still kuna matukio fulani ambayo inakuwa ni ngumu sana kuweza kuyasahau kutokana na sababu hizo. Hii pia imeweza kutokea pia kwa masuperstar kutoka hapa Tanzania, nikimzungumzia Hamisa Mobeto na Diamond Platnumz ambao kwa kipindi cha muda mrefu waliweza kuwa katika mahusiano ya kimapenzi kipindi cha nyuma kidogo, lakini waliweza kuingia kwenye ugomvi mkubwa sana ambao ulikafanya kuweza kuachana, lakini pia mpaka leo kuweza kuwa na ugomvi ambao au hauna solution tunaweza kusema, au hauna namna nzuri ya kuweza kuwafanya wale watu wawili kukaa pamoja na kulisolve tatizo hilo, kwa sababu pande zote mbili zimekuwa zimepanic na kila mmoja anamuona mwenzake ni mkosaji, na hii imesababishwa na baada tu ya Hamisa Mobeto kupata ujauzito na kuweza kumleta mtoto duniani ambaye anaitwa Dylan Abdul Nasib au Sobana, ambaye Hamisa Mobeto anadai ni mtoto wa Diamond Platnumz, lakini kwa Diamond Platnumz kulingana na vipimo ambavyo amevifanya, kulingana na namna ambavyo yeye ameweza kuona na familia pia kuweza kushauri, wakaona yule pale sio mtoto wake halali kabisa wa Diamond Platnumz, lakini mama ndiye anaelewa kwamba ni nini kipo beside hicho kitu, na yeye anachokielewa Hamisa Mobeto ya kwamba yule ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Kama hapo mwanzoni ambavyo nimekuelekeza kwamba kuna jambo ambalo likiwa limekutokea kipindi cha nyuma, basi inakuwa ni ngumu sana kuweza kulisahau, na sasa hivi ni mwaka 2024 ambayo ni mwaka mwingine, na mambo kama hayo kwa Hamisa Mobeto ya kimahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz yaliweza kutokea 2023, lakini still siku ya leo bwana Hamisa Mobeto ameweza kuyaamsha tena na kuweza kuchafua hali ya hewa hasa kwenye familia ya Diamond Platnumz na kuweza kuishutumu kwa maneno mengi sana ambayo kwa watu wengi wameweza kushangaza sana, lakini pia wengine wameweza kuungana naye mkono kwa sababu anaongea vitu ambavyo ni vya kweli kutokana na namna ambavyo familia ya Diamond Platnumz iliweza kumkataa mtoto wake ambaye alimpata na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Dylan Abdul Nasib, na wengi wao pia waliweza kushangaza sana na haswa na Hamisa Mobeto baada ya kuweza kumpa jina mtoto wake kuwa aitwe Dylan Abdul Nasib, kwa sababu Diamond Platnumz jina lake halali kabisa halisi anaitwa Abdul Nasib. So mtoto wake kuweza kupewa jina hilo la Dylan Abdul Nasib wakati Diamond Platnumz ameweza kumkataa, basi watu wengi waliweza kushangazwa na kuona kwamba ni kweli huenda anachokisema Hamisa Mobeto kikawa ni sahihi kwamba Dylan bwana ni mtoto wa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz kutokana na namna ambavyo amefanya uchunguzi wake, muonekano wa mtoto Dylan anaonekana kama vile hafanani au haendani na Diamond Platnumz, lakini kibaiolojia tukienda tunaambiwaga kwamba sometimes kwamba mtoto anaweza akachukua sura au ule muonekano wa babu yake katika upande aidha wa baba, na akaweza kuchukua ndugu wengine, sura za ndugu wengine, asichukue sura ya baba. So kwa kigezo hicho huenda ikawa imekuwa ni kweli kwa Hamisa Mobeto kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz, lakini kwa kigezo cha kawaida cha kumlinganisha mtoto na Diamond Platnumz, basi kuna kama kautofauti fulani hivi ambako wako nako baba na mtoto wanaonekana kabisa waendani. Ndio maana Diamond Platnumz bwana alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kushout katika hili swala na kuweza kumkataa kwa kishindo kabisa mtoto Dylan, na hili ni jambo ambalo kwa kiasi kikubwa huwa linamuumiza sana Hamisa Mobeto pindi ambapo anakuwa anakumbuka hizi scenario, na asilimia kubwa kinachomuumiza zaidi ni kwamba jina ambalo amempa mtoto wake basi ni jina la Diamond Platnumz. So popote ambapo atakuwa anamtaja mtoto wake Dylan Abdul Nasib, basi lazima awe anakumbuka yale machungu ambayo aliyapitia kipindi ambapo Diamond Platnumz anamkataa mtoto wake hadharani kabisa, na familia pia ya Diamond Platnumz ikiwa inamkataa mtoto Dylan mbele yake. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hamisa Mobeto bwana hajachoka kuhusiana na hili swala, ndio maana kitu ambacho amekiweza kukiongelea na kukiataki zaidi kwa familia ya Diamond Platnumz ni kuhusiana na kwamba ni moja kati ya familia ambayo kiukweli imeweza kumnyanyasa na kumpa maumivu makubwa sana ambayo huenda mpaka anapofariki basi atakuwa nayo kwa kipindi cha muda yote, kwa sababu hakutegemea kwamba Diamond Platnumz angeweza kufanya tukio kama hili. Tukio la kumkataa mtoto basi ni tukio ambalo asilimia kubwa linaweza likamwathiri mama kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu mama ndiye anayekaa na mtoto kwa muda wote. Kwa pindi ambapo anakuwa anamuona mtoto anakuwa anakumbuka zile scenario kwamba mtoto hana baba, mtoto yuko hivi, lakini pia maneno ambayo anakuwa anapewa na watu pia yanakuwa anamuumiza katika mazingira fulani, kwa sababu mtoto anakuwa anaonekana kama hana baba, lakini pia apewi malezi pia kwa mtoto pia inamwathiri kwa sababu hapati malezi ambayo yameshiba kutoka kwa baba na mama. Lakini pia mtoto kama mtoto huwa mara nyingi anakuwa na maswali ambayo anamuuliza mama yake kwamba babangu yuko wapi, lini nitakutana na baba na vitu kama hivyo. So ugomvi ambao yuko nao Hamisa Mobeto na Diamond Platnumz mpaka leo basi unaendelea kumwathiri pia mtoto, kwa sababu anazidi kukosa ule upendo ambao alikuwa anahitajika kuupata kwa baba yake halali ambaye ni Diamond Platnumz, kwa vigezo ambavyo anavisema Hamisa Mobeto. So imekuwa ni kitu ambacho Hamisa Mobeto kinamuumiza. Mwisho wa siku ameendelea kuongea mambo mengi kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz na kuongea kwa Diamond Platnumz kwamba ni mwanaume ambaye hajali hisia haswa za wanawake, kile anachokifuata ni mapenzi na akishayapata anaondoka na anakuacha wewe ukiwa unaendelea kufikiria mambo yako. Mwisho wa siku kama ukipata mtoto basi yeye asiporidhika naye anaweza akamwacha kama yeye ilivyotokea kwake. So hii imekuwa kama vile ni usia pia kwa Zuchu ambaye ni mpenzi wake na Diamond Platnumz, akiwa kama anampa alert fulani vya uangalizo kwamba asijiachie sana kuona kwamba amefika pale kwa Diamond Platnumz, kwa sababu wapo wengi ambao wamepita kwa Diamond Platnumz. Tunaangalia amepita Hamisa Mobeto mwenyewe ameumizwa na kuachiwa donda kali ambalo mpaka leo halijapona, lakini pia amepita mtu kama vile Zari the Boss Lady, lakini pia amepita Tanasha Donna, na sasa yuko na Zuchu. Kwa hiyo Zuchu naye inabidi ajiangalie kwa some point kwamba kuna kitu kikubwa ambacho huenda kikaja katokea, kwa sababu Diamond Platnumz ameonekana kwamba ni mtu wa karakta hiyo ya kupenda na kuacha. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.